John Waldegard na mwanawe Mathias Waldegard kutoka nchini Sweden, ambao ni washindi wa kwanza wa kigeni wa mashindano haya, wamethibitisha kutetea taji lao katika mashindano ya mwaka huu. Waldegard alishinda makala ya tatu mwaka 2007 baada ya ushindani mkali kutoka kwake na dereva Gerard Martz wa Uingereza pamoja na Mfaransa Frederic Dor, wote ambao watarejea humu nchini mwezi Novemba.
Tunakushapata entry kama 33, lakini najua entry maximum ile watachukua ni 60, sharia logistics problems kwa night halts pahali yote. 33 very good entry mzuri sana.
Madereva 9 humu nchini wakiongozwa na Ian Duncan, Stefano Roca na Aslam Khan watajaribu kurudisha taji hilo nyumbani ambalo kwa mara ya mwisho ilishindwa mwaka 2005.
Barabara mingi ni tofauti, kushapata section mpya mbili huko Tanzania, tena section mbili hapa Ilbeseli ile inaelekea pande ya Amboseli, tena moja mpya kwa Olngurua mpaka Loruk. Sasa hata leo wanaondoka na kwenda wana section mpya pande ya Mackinnon Road na Mazeras.
Mashindano ya mwaka huu yatazingatia kuboresha sekta ya utalii na wadau wamejitokeza kushirikiana katika kufanikisha lengo hili. Kampuni ya Access Kenya itatoa huduma za mtandao utakaotumiwa na wanahabari wa humu nchini pamoja na wale wa kigeni.
It's an opportunity for us to help to promote tourism or Kenya as a tourist destination. By partnering with the East African Classic Safari Rally, we're able to give them internet services right from the 6 checkpoints, which means that the information can be sent directly to the media houses real time.
Mashindano ya mwaka huu yatakuwa ya siku 10 na kinyume na mwaka 2007 yataanza kuanzia Mombasa na kuelekea Tanzania kwanza kabla ya kurejea humu nchini na kumalizika kule Mombasa tarehe mosi mwezi Disemba.